There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, my beautiful people. For a long period of time, tumekaa tu tunasikia watu wanasema, oh, Malikia, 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 Malikia. Wanang'ang'ana tu, Malikia, Malikia saidia, sijui Malikia. Now you can see. Unaweza ukaona hapo miujiza. Yaani hiki ndicho wanakiendea baharini. Na wamesha sema venye wamefunga safari kutoka hapo mahali walikuwa. Wanamroga Ibrahim. Sasa walisha mroga Charles. Now they are going back to Malikia. Yaani that person ambayo wana believe yeye ndiye anawarinki na mavigumu. Na hapa sasa ndio mambo ni ngumu hivyo. That is how the situation is. Unajua my good people, mimi huwa ninawaambia these people, they are being possessed by demonic powers. Na huku sasa ndio wanaenda kwa bahari where demons are. Wanaenda wanakaa na wanafanya kikao na majini. Halafu wanakuja hapa wakiwa na nguvu zingine zenye ziko extraordinary. Asieleweki zimetoka wapi. And that is why wamekaa wagumu njia kama hii. My good people. By the way, it's hard kubishana na watu kama hawa. Kuna ile muganga kikongwe. Wote hao nguvu yao wanatoa huko. Na hivi sasa ndivyo Mavingumu anakaa. Remember, there is that time Charles said, Mavingumu is somebody who can turn to any person, anything he like. Na hivi sasa niambie, kama watu wanaabudu mtu kama huyu, something which looks like this, hakai mtu, anakaa kuuliza ghost, sijui nini. And imagine under the water. Unajua sometimes hata ni yesterday ama ni juzi nilisikia Debbie akicomplain akisema how eti mtu amekaa ndani ya maji for some days na ametolewa kwa maji, hata nguo sionekani kama ziko na maji. These people have magic powers. Unaona hata hii mtu, hii setani venye imetoka ndani ya maji inakaa tu iko hivyo tu, yaani iko tu, inakaa ni kama haijatoka ndani ya maji, na huko ndio makao yao. That is where they stay and that is where they remove the powers ambazo wako nazo. But you know, there is good news. There is good news. Manake hata kama watang'ang'ana, hata kama watajaribu, Yesu watasababisha maafa mengi, watasababisha uovu mwingi, but at the end they will not match to be victorious, because Mungu alisatupatia nguvu ya kukanyaga hao nge na nyoka na washindwe kwa jina la Yesu. Maana hata Biblia ilituambia sisi kama wanadamu tukipata nyoka piga kichwa, maana already Mungu ameshatupatia nguvu. Nyoka ikikukuta bahati mbaya ikuume kisigino. Sasa hata wewe ukiangalia tofauti ni wapi? Nani anaweza kufa mapema? Mwenye amegongwa kichwa ameisha. I told you, wale waganga walijaribu kufanya sacrifice ili waweze kumuokoa Bravo, but they failed. Na ndio manake hii nyang'au imetoka ndani ya maji ikiwa imekasirika, because wale majamaa walileta kuku waweke kwa maji iteremuke, lakini ile kuku iliepa. Kama uliangalia vizuri, ile kuku iliepa, haikuendelea kukaa kwa maji, ikapanda juu ikaenda. Chambi labda aliogopa kuiendea, aka prank Bravo, tusapeana kuku. So mtu mwenye anaenda kuwa sacrifice ni Bravo. Bravo himself is going to be sacrificed, and Charles ataremain akiwa free. Charles will be okay. Hawezi akadhuriwa na kitu chochote ama na mtu yeyote, is going to be safe. And I know baada ya Senior Dave na DCI Fred wakiwa na pastor kumalizana na yule mzee kikongwe, they are going to find their way back kuja kwa hawa majamaa. Bravo, Chambe, mchawi mkubwa, wote watasikanishwa pamoja and they are going to see fire without smoke. Wanaenda kutandikwa, wanaenda kukapitia in a way ambayo hawaku expect that it is going to come. Na si kitambo, ni hivi karibuni, my good friends, ni hivi karibuni. That is why I normally tell you, let's pray for this team, because this is a winning team, this is a big team, and we know there is something big that is going to happen. Hata kama hao maadui nimekuambia watajaribu njia gani, hata kama tunaona ni kama wametuzingira, ni kama wameharibu kila mipango, but God is with the team Senior Dave. And huyu adui hawezi akashindana na Senior Dave. Hawezi. I'm telling you, hawezi. Sasa hii wako mpaka na Pastor Joshua and they are going there. Watakanyaga wakiwa na ushujaa, wakikutana na huyo mchawi, maliza yeye, then come to Bravo. Maana hizi sarakasi zote ambazo unaona hapa, mpaka wanataka kumtoa Charles as a sacrifice, they want to convert Ibrahim into a mchawi. Haya mambo yote sio hata mambo ya mavingumu, sio hata mambo ya huyu mchawi kikongwe. Hii ni mambo ya Bravo. That is why I'm saying if we are going to get through this mission, mtu mwenye ni lazima akufe ni Bravo. Maana Bravo is the main menace in all this. Yeye ndiye anakoroga na kuharibu kila kitu. Bravo must die. Bravo must be sacrificed in any way. Either venye nimeona mambo yameenda, yameharibika already. Ile sacrifice ambayo walikuwa wanaitaka kutoka kwa Bravo haitakuwa through. Bravo aenda ajinyonge. That is well and good. Kama sivyo, pastor ako na kibarua ya ku make sure mchawi kikongwe imeisha, then come back to these people, maliza nguvu yao, then DCI Fred hold on Bravo and make sure Bravo is finished. That is when we will be happy. Maana bila Bravo kuisha, these things hazitaisha. Bravo knows mashimo yenye anaendea hizi manguvu, not only kwa mavingumu peke yake, but Bravo is a very cruel person. Ni mtu ambaye is very ready to do anything in order for him to succeed. Only himself. Hawezi akafikiria how about the other people. Hiyo haiko kwa akili zake kabisa, hata kidogo. Mradi yeye amekula, mradi yeye biashara zake zimeendelea vizuri, mradi anaendelea kuishi vizuri, hana shida. Lakini vile tumekwisha kuona saa hii ameishiwa already. Is nowhere. Nyumba ameuza, kila kitu imeisha. Amebakisha tu hivi kidogo awe finished completely. Na hiyo si kitambo inaenda kuisha. Is going to be finished completely, tumsahau. And that is when peace, amani itarudi ndani ya Senior Dave. My good people, nawapenda sana, mbarikiwe. And by the way, endelea kusubscribe kwenye YouTube channel. Jameni, niliona subscribe sina songa pole pole, yaani asisongi. And the people are here. Jameni, just to subscribe free. But anyway, it's your choice and I pray that Mungu akuguse ndani ya moyo wako, wewe ambaye hujasubscribe, na wewe ufinye that subscription button, usubscribe, ufungulie that page, uweke kwa all, and God is going to bless you. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema, and let us meet on the next video.